Tofauti ya kujazwa Roho Mtakatifu na kutiwa mafuta. Unatiwa mafuta, unatengwa, yani unasimama kwenye nafasi yako. Kuna watu wanatengwa kwa ajili ya kazi isiyo ya kawaida. Lopo sheke. Wengine wanatengwa kwa ajili ya kuwajaza wengine. Mahali ulipo Yesu anakuona. Utaona anachokifanya, utaona kinachofanyika sasa hivi, utaona kinachotendeka sasa hivi. Kuna mafuta yanatembea na kuna uponyaji unaendelea sasa hivi. Kuna mambo yanatendeka sasa hivi. Kuna mambo yanayotendeka sasa hivi. Kuna mambo yanayotendeka sasa hivi. Kuna mambo yanayotendeka sasa hivi. Kuna mambo yanayofanyika sasa hivi. Wengine watafunguliwa, wengine wanatiwa mafuta. Kuanzia leo utajishangaa.